Kutokwa na damu ukeni wakati au baada ya tendo la ndoa. Je, umewahi kukutana na hali hii au kusikia mahala popote? Basi mimi nitakueleza kila unachotakiwa kukifahamu kuhusiana na tatizo hili. Hello, mambo vipi? Hujambo, hii ni Swahili Medics. Ikiwa ni mgeni, basi karibu ungane na kundi kubwa la watu waliofanikiwa kutatua na kumaliza kabisa changamoto zao za kiafya kupitia Swahili Medics. Naam. Tatizo hili kitaalamu huitwa postcoital bleeding. Tatizo hili linawakumba wanawake hasa ambao wana matatizo ya mvurugiko wa homoni, hasa hasa homoni ya estrogen, na pia wanawake waliofikia ukomo wa hedhi. Hali hii inaweza kuambatana na maumivu na kwa wengine isiyo na maumivu kulingana na chanzo chake. Kutokwa na damu ukeni wakati au baada ya tendo la ndoa sio ugonjwa, ila hali hii ni dalili ya ugonjwa au tatizo fulani kiafya, hasa hasa kwenye via vya uzazi. Tafiti zinaonyesha kwamba ni 9% tu ya wanawake ambao hawajafikia ukomo wa hedhi wanapata tatizo hili, na 63% tu ya wanawake waliofikia ukomo wa hedhi ndio wanakumbwa na hali hii. Na sasa moja kwa moja tuone sababu au visababishi vya tatizo hili. Hali hii inaweza kutokana na sababu kama vile ukavu wa uke, mara nyingine uke kuwa mwembamba sana sana sana, na hivyo kupelekea kupata michubuko wakati wa tendo la ndoa. Pia hali hii inaweza kuwa dalili ya tatizo la kiafya, hivyo sio kitu cha kubeza. Yafuatayo ni magonjwa yanayoweza kusababisha kutokwa na damu ukeni wakati wa tendo la ndoa. Aina ya kwanza ni magonjwa ya zinaa. Magonjwa kama vile kisonono na chlamydia yanaambatana na dalili kama maumivu ya kiuno, muwasho ukeni, kutoka uchafu ukeni wenye harufu mbaya. Pia magonjwa haya hupelekea mishipa midogo ya damu iliyo sehemu ya juu karibia na kuta za uke kuvimba, hivyo kupasuka wakati wa tendo la ndoa. Magonjwa mengine ni kama vile kaswende na pangusa. Haya pia yanasababisha vidonda sehemu za siri vinavyoweza kupelekea maumivu na kutokwa na damu wakati wa tendo la ndoa. Sababu ya pili ni vimbe zisizokuwa saratani. Vimbe zisizokuwa saratani kwenye shingo ya kizazi na mji wa mimba zinasababisha sana hali hii. Vimbe hizi huisha zenyewe, ila zilizo kubwa sana mara nyingi huhitaji kuondolewa kwa kutumia upasuaji. Sababu ya tatu ni cervical ectropion, yaani shida ya shingo ya kizazi. Kivipi? Hili tatizo la shingo ya kizazi ambapo mishipa ya damu ya shingo ya kizazi inakuwa kwa juu sana kwenye kuta za ndani za shingo ya kizazi, hivyo inakuwa rahisi mishipa hii kupasuka na kuvuja damu wakati wa tendo la ndoa. Hali hii inawakumba sana wanawake walio katika umri wa miaka 20 hadi 35 na wanawake wanaotumia uzazi wa mpango, vilevile wajawazito. Sababu ya nne ni maambukizi kwenye uke, kitaalamu inafahamika kama vaginitis. Maambukizi kwenye uke, mfano fangasi za ukeni, hupelekea kuta za uke kuwa laini sana na kuvimba. Hali hii inapelekea kuwa rahisi kupata michubuko na kuvuja damu wakati wa tendo la ndoa. Tatizo hili mara nyingi linaambatana na muwasho na harufu mbaya ukeni. Sababu ya tano ni saratani. Mojawapo ya dalili za saratani ya shingo ya kizazi ni hali hii ya kutokwa na damu ukeni wakati wa tendo la ndoa. Inaweza kuambatana na maumivu au isiwe na maumivu. Pia saratani ya kizazi inaweza kusababisha hali hii. Kutokwa na damu ukeni wakati wa tendo la ndoa sio hali ya kawaida kwa wanawake ambao si bikira. Hivyo sio kitu cha kukichukulia poa, kwani inaweza kuwa dalili ya tatizo katika mwili wako. Hivyo basi, unapopatwa na hali hii usikae kimya, onana na daktari ili kama kuna tatizo litibiwe mapema. Sababu ya sita ni genitourinary syndrome of menopause. Tatizo hili hutokea zaidi kwa wanawake wanaokaribia kukoma hedhi, wale waliokoma hedhi na wanawake waliokwisha kufanyiwa upasuaji wa kuondoa mifuko ya mayai. Kivipi? Wanawake wanapofikia ama kukaribia kukoma hedhi, kiwango cha homoni ya estrogen hupungua. Estrogen inapopungua, baadhi ya dalili zake hutokea kwenye uke wako. Mwili huanza kuzalisha kiwango kidogo na majimaji yanayotakiwa kulainisha uke, na hivyo hupelekea uke kuwa mkavu na kuvimba wakati mwingine. Kiwango kidogo cha estrogen hupelekea pia kupungua kwa hali ya kuvutika kwa uke. Tishu za uke Zinakuwa nyembamba na kusinyaa. Hali hii hupelekea maumivu wakati wa tendo la ndoa na kukosa uhuru na wakati mwingine kutokwa na damu. Sababu ya saba ni ukavu kwenye uke. Uke kuwa mkavu ni sababu nyingine ya kutokwa na damu baada ya tendo la ndoa kwa mwanamke. Uke mkavu unaweza kusababishwa na vitu vifuatavyo: upasuaji wa kuondoa mfuko wa mayai, matumizi ya dawa, mfano dawa za pumu au dawa za kupunguza athari za msongo wa mawazo, chemotherapy na radiotherapy, kufanya ngono bila kuandaliwa, matumizi ya kemikali na sabuni kwenye kuosha au kusafisha uke. Sababu ya nane ni kulegea kwa uke. Uke unaweza kulegea na kupata majeraha, hasa mwanamke akifanya ngono kupita kiasi pasipo mpangilio, yani rough sex. Majeraha hutokea zaidi pale mwanamke anapokuwa amekoma hedhi au siku chache baada ya kujifungua. Sababu ya tisa ni kuchubuka ukeni. Kuharibika au kuchubuka kwa uke kutokana na msuguano, na kama mwanamke hajaandaliwa vizuri na rough sex ikafanyika, basi damu huweza kutoka ukeni wakati wa tendo la ndoa. Sababu ya 10 ni kufanya tendo la ndoa wakati wa hedhi. Kama una tabia ya kufanya tendo la ndoa wakati mwanamke yupo kwenye siku za hedhi, basi tegemea utokwaji wa damu kwa wakati huo wa tendo la ndoa. Na wakati huu tuangalie juu ya athari za kutokwa na damu wakati au baada ya tendo la ndoa. Kwa namna nyepesi tunaweza kusema moja kwa moja mwanamke huyu atapata upungufu wa damu. Kitaalamu inafahamika kama anemia. Kutokwa na damu kwa muda mrefu hupelekea mwanamke kuishiwa damu na kutokana na kupoteza chembechembe nyingi nyekundu za damu. Upungufu wa damu huambatana na dalili hizi. Ya kwanza ni mwili kukosa nguvu na ganzi, uchovu wa mara kwa mara, kupata hali ya kusinzia muda mwingine, maumivu ya kichwa na kubadilika rangi ya ngozi. Na ni wasaa mzuri wa kuangalia juu ya uchunguzi na vipimo. Kutegemeana na dalili zozote zingine pamoja na historia ya matibabu uliyowahi kutumia, basi daktari anaweza kupendekeza baadhi ya vipimo kama vile vipimo vya uzazi au ujauzito, mara nyingi kutegemea na umri husika. Vipimo vya nyonga ambapo daktari huingiza vidole viwili ukeni na kuchambua kutafuta tatizo hilo. Kuangalia kwenye mlango wa uzazi kwa kutumia chombo kiitwacho speculum. Na ngoja tu nikwambie juu ya vidokezo vya kuzuia kuvuja damu baada ya tendo la ndoa au wakati wa tendo la ndoa. Unaweza kutumia mafuta ya maji au silicone. Fanya ngono polepole na acha ikiwa unahisi maumivu. Matumizi ya mara kwa mara ya moisturizer ya uke. Na ni vizuri ukawasiliana na daktari wako ikiwa unatokwa na damu nyingi au mara kwa mara wakati wa tendo. Dalili nyingine kama maumivu ya tumbo, kichefuchefu na maumivu ya mgongo, ni sahihi sana kukutana na daktari akakueleza kinagaubaga nini kinakusumbua. Na ikiwa umepata au hukupata majibu ya swali ulilokuwa nalo kabla ya kutizama makala hii, hivyo basi kwenye komenti unaweza kueleza mtizamo wako na ungependa tuongele nini kwenye makala zifuatazo. Usisahau kulike na kumwalika rafiki aje tujifunze kwa pamoja. Mimi nitakuwa sina la ziada mpaka wakati mwingine. Chao.